Baraza la Kitaifa la Watu wenye Mahitaji Maalum limehimizwa kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa wanafunzi walio na ulemavu wamesajiliwa na kupewa nambari ya utambulisho ili kuwawezesha kupata huduma. Kulingana na wasimamizi wa shule, wanafunzi hao hukabiliwa na changamoto wanapotafuta huduma kutokana na hali ya kucheleweshwa katika mchakato wa usajili. Kwa sasa wametoa wito kwa baraza hilo kupeleka mashinani mchakato huo wa usajili katika taasisi za watu wenye mahitaji maalum ili kurahisisha na vilevile kufanikisha mradi huo.
Group verse, class 1507 HJI.
Yes. Children, St. Bridget School presents group verse entitled Students.
Are issued to persons with disability from the Kenya National Council with Persons with Disability. That's the card we are talking about, which is supposed to be a mandatory card for any person with disability to be able to benefit for any government, at least assistance. I'm appealing to the government, if possible, they should make sure even they move the offices, move to the schools, beginning from the primary school, secondary school, and they assess, because we have assessment. We have assessment forms, they have been cleared.
They come here on our request, at least we are able to have the children centralized in one place. The work even will be easier so that at least we process for them the cards, which eventually will help them even to pursue other requests like individualized assistive devices, like requests for maybe wheelchairs, everywhere, even scholarships, everywhere we go, a child is always asked for that card. And sometimes not easy for the parents to reach them, so they don't have.
Serikali ikaweza kusaidia watoto wenye hawana vitambulisho. Juu kuna watoto wengine kweli wamekaa kwa nyumba, wamekuwa wakubwa, ambapo wazazi hawawezi wakawabeba wakawapeleka kwa ofisi ambayo inahitajika ili wakaweza kupata hizo vitambulisho. Sasa naomba serikali wakaweza kutembelea hawa walemavu kusudi wakaweza kupata hizo vitambulisho.